Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Eh?
Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Unaweza ukaona ni namna gani wale wanaomshambulia Diamond Platnumz wanavyonufaika, yani maadui zake. Lakini pia hata wale ambao wanafanya kazi ambao sio maadui zake nao pia wananufaika. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Ukimsema Diamond Platnumz vibaya unanufaika. Ukimsema Diamond Platnumz vizuri unanufaika. Usipomsema unanufaika.
Bwana.
Kwa hiyo unachagua ni wewe tu Ukae upande upi?
ukae upande upi?
Nimseme vibaya, nimseme vizuri au nisimseme kabisa?
Wanaomkosoa H Baba kwamba jamaa kama kapata aibu, yani kitu kizito kimempiga kichwani, kwa sababu sehemu ambayo ulikuwa ukiichafua ndio sehemu ambayo unaenda kunywa maji.
Wanaomkosoa kuna kitu hawakielewi na ndio maana wanamkosoa. Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Sisi sote tupo duniani hapa, tupo kwa mambo machache tu. Kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, sawa, na kutenda yale yaliyo mema. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha tunakuwa na familia na kuujaza ulimwengu, ndio Mungu aliyotuagiza. Lakini jambo la mwisho la kidunia ni kuhakikisha tunakuwa wafanyabiashara ili tuweze kuzihudumia familia zetu, ili tuweze kutatua changamoto za hapa na pale ambazo zinahitaji kipato. Sasa je, H Baba aache kuikimbilia pesa akae mikono mitupu ndio wao wafurahi? Yale maisha aliyokuwa nayo awali wanapenda kuendelea kuyafurahia, ambayo H Baba alikuwa hayuko on trending.
H Baba.
Alikuwa hayuko on trending. Lakini muangalie baada ya kuanza kumwataki Diamond Platnumz, ametoka kule alipokuwepo, amerudi na ameanza kufanya biashara. Sisemi alikuwa hafanyi biashara, lakini kasi ya biashara imeongezeka na vyanzo vya mapato vimeongezeka Kwa H Baba.
kwa H Baba.
Hali kadhalika muangalie Dudu Baya, alipotea mara baada ya kuanza kuongea ongea mara hivi kufanya kazi na WCB kwa karibu na Diamond Platnumz. Leo hii tunazungumza habari nyingine kabisa. Umeelewa? Alikuja na akafanya biashara. Kwa hiyo wanaomwataki H Baba hawaelewi mfumo wa kibiashara wa kizazi cha sasa tulichonacho sasa. Kizazi cha sasa tulichonacho hiki ama mfumo wa biashara tulionao sasa hivi unataka masuala ya namna hii. Na wala H Baba wala Mwijaku wao kwa wanamshambulia Diamond Platnumz kwa ubaya kama watu wanavyofikiria. Walikuwa wanatafuta ugali waweze kuhudumia familia zao na wamefanikiwa walichokitafuta.
Sema aibu.
Sio aibu.
Aibu kubwa hii.
Hakuna aibu kwenye kutafuta pesa ili kuweza kumudu mahitaji ya familia yako. Hakuna aibu ya namna hiyo. Ni bora nipate aibu hiyo mnayosema nyinyi, lakini familia yangu inaenda chooni, inapishana, wanakula vizuri, watoto wakiishiwa ada analipa baba, watoto wakihitaji pipi baba analeta, kuliko kuendelea kujifanya wewe ni wa hekima sana, alafu ukirudi nyumbani mikono mitupu, watoto wanashindwa kukupokea. Kipi bora kwako wewe?
Kwa sasa hivi tutegemee nani? Tutegemee kumuona H Baba akiwa ndani ya ndinga, kwa sababu H Baba alikuwepo kwa Harmonize, hatujawahi kuona Harmonize akimzawadia gari H Baba. Mzee, tutegemee kumuona H Baba akiwa ndani ya kiyoyozi kipupwe.
Sio ndinga tu, vitu vingi sana atavipata pale WCB. Atavipata akiwa anafanya kazi na Diamond Platnumz. So expect vitu vingi sana, sio gari tu. Vitu vingi sana, hata maisha yatachange.
H Baba muda mwingi alikuwa anaishi Mwanza. Sasa hivi huenda akapewa mjengo kabisa mjini.
So huenda atapewa mjengo, atapewa ndinga, atapewa kila kitu. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwenye kutoa labda magari, kutoa nyumba, kukupa mtaji wa kuanzia kufanya biashara, kwake ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Ni kweli kwamba Harmonize hana pesa ya kumlipa H Baba mpaka akaamua kuondoka kwenda kwa Diamond Platnumz kwenye pesa?
Hapana. Harmonize mmoja wa wasanii wakubwa sana, ukitaja top list, top ya wasanii watatu Bora Tanzania kwa miaka hii ya karibuni, huwezi ukamwacha Harmonize, moja ya wasanii ambao mimi nawakubali sana. Lakini pia ukimwacha Diamond Platnumz, ukimwacha Rayvanny, mtu pia ambaye anaingiza pato kubwa sana kwa sasa ni Harmonize. Anaingiza pato kubwa sana kwa kupitia mziki wake. Kwa hiyo Harmonize sio mwanamuziki wa kushindwa kumlipa H Baba, isipokuwa tu hatuwezi kujua nini kilichokuwepo chini ya carpet ambacho mimi na wewe hatukijui. Anakijua H Baba, anakijua Harmonize. Huenda alikuwa analipwa, hawezi kusema, ama huenda alikuwa halipwi, mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo ni yote ni vitu ambavyo hatuvijui, tuviache tu vinaelea. Yeah. Lakini labda niseme tu kama alikuwa anamlipa, labda huenda yakawa ni malipo madogo madogo, kwa sababu malipo makubwa tungeona mabadiliko makubwa kutoka kwa H Baba. Kwa hiyo huenda alikuwa analipwa, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana.
Hana hata ndinga H Baba mu. Jamani, mzee wa Sato huyu.
Sijui hapo kwenye ndinga, lakini inawezekana analo labda.
Inaonekana kama mnamtetea hivi. Una manufaa yote na H Baba?
No, simtetei. Mimi nasimama kwenye haki. Nasimama kwenye haki. Mimi wote washikaji zangu, H Baba mshikaji wangu, mwanangu kabisa. Harmonize, Diamond Platnumz. Kwa hiyo siwezi kusimama popote pale. Ndio maana unasema unaona pale kwenye haki namtetea mtu, nampa haki yake. Yeah.
Sasa hivi haki inaenda kwa nani?
Mimi wote wako sawa tu. Hey, H Baba yuko kibiashara, Harmonize naye kaona it's okay. Umefanya kazi na mimi, sio kwamba H Baba hajanufaika. Kabla ya kuanza kufanya H Baba kazi na Diamond na Harmonize, kwani Diamond alikuwa wapi? Hajamuona? Sasa alikuwepo. Kwa nini Diamond hajaanza kumtumia? Lakini kaanza kumtumia mara baada ya H Baba kuanza kufanya kazi na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo inawezekana H Baba hajapata manufaa ya kipesa kwa Harmonize, lakini tayari amekuwa branded upya. Sisemi hakuwa brand, lakini amekuwa more branded kwa kupitia Harmonize. Kwa hiyo yale ni manufaa ambayo sometimes mtu sio lazima akulipe pesa. Akikutengeneza tu, akikufanya wewe kuwa brand, au kama ulikuwa uko brand akakukuza kuwa brand zaidi, tayari ni manufaa mazuri sana kuliko pesa. Kukutengeneza mtu, kukufanya wewe uwe maarufu afu akakunyima hela ni kitu kikubwa sana kuliko kukupa pesa.
H Baba alitengenezewa umaarufu akanyimwa pesa.
Hajatengenezewa, ila ameongezewa umaarufu zaidi.
Umaarufu bila pesa sasa.
Ya bila pesa sasa, si ndo pesa hizi tayari zinaonekana. Ana followers wengi Insta, YouTube, watu wanamiminika. Ni pesa hiyo, anapata matangazo, amekuwa ambassador sijui wa Fazagate na nini. Yale pale ni manufaa. Ndio maana nakwambia sometimes ukiwa na shida ni bora mtu akupe msingi au akupe biashara kuliko yeye kila akikuona anakupa 10,000, anakupa 10,000 ya kula. Anakupumbaza na anakudumaza kiakili. Kwa hiyo H Baba amepata manufaa makubwa sana kwa kupitia Harmonize, makubwa na mengi sana, ila si manufaa ya kipesa. Na haya manufaa aliyoyapata ni manufaa ambayo yatamfanya yeye kugenerate pesa kwa muda mrefu. Kwa hiyo bora amenyimwa pesa, lakini amepewa system, ama tunaweza tukasema mifereji ya pesa.
H Baba huyo.
H Baba Mifereji ya pesa katengenezewa na Harmonize, hilo liko wazi.
Kapewa mifereji.
Liko wazi.
Jamaa, H Baba alipotea, alifufuliwa kabisa na Konde Boy.
Kabisa, ni ukweli usiopingika. Sio kwamba alipotea kabisa, alikuwepo, lakini ukitaja wanamuziki waliokuwa wanafanya vizuri miaka hii alikuwa hayupo. Lakini Harmonize amemrejesha. Ni ukweli usiopingika. Ule wimbo aliofanya na Awiru umemfanya H Baba kuendelea kuzungumziwa zaidi, kutrend zaidi. Kwa hiyo mimi naamini mchango wa Harmonize ni mkubwa sana sana, 99%
H Baba.
Kwa H Baba. Yeah.
Kusemana semana vibaya kuna manufaa?
Kuna manufaa makubwa sana. Sanaa sasa hivi nataka hivyo. Kuna kitu mashabiki hawakielewi. Mashabiki wao wanaelewa hii ni vita. Wanaelewa ni chuki kubwa sana.
Mashabiki hao.
Mashabiki wanaelewa ni chuki, ni vita kubwa sana. No. This is business. Just business, nothing else. Yeah.
Kitu gani ambacho Diamond Platnumz akiongeze ama akibadilishe kwa H Baba?
Kitu ambacho nadhani akiongeze na akibadilishe, yuko sehemu sahihi H Baba, kwa sababu Diamond Platnumz ni mfanyabiashara mzuri sana, ana target kubwa sana za kibiashara. Kwa kitu ambacho mimi namshauri H Baba, Ni kutuliza akili yake, kufocus, kuweka hard, lakini pia kuhakikisha anamsikiliza Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ana mipango mikakati ya kibiashara. Ni mtu ambaye akitaka kukupeleka mjini kwake yeye ni kitendo cha sekunde tu. Kwa hiyo yuko sehemu sahihi, sisemi kwa Harmonize hakuwa sehemu sahihi, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye mipango ya kibiashara kuliko watu wengi, wasanii wengine ya.
Bwana, umeongea hekima nyingi sana. Sasa kwa hekima zako ambazo umezungumza, watazamaji wanatamani bwana kukuona siku moja ama wakutembelee kwenye mitandao ya kijamii huko wakuone, angalau wapate kidogo nao hekima kutoka kwako kupitia kwa njia ya mtandao. Unapatikana wapi? Instagram, Facebook, Twitter, wapi TikTok huko watu watakupataje bwana ili muweze kuzungumza na mashabiki zako?
Sawa sawa. Naitwa Mea Shabani almaarufu Mr Pimbi. So ukiandika Mr Pimbi iwe Insta, iwe YouTube, iwe Twitter, kokote kule TikTok, wherever, andika Mr Pimbi utanipata, utapata kazi zangu, utaona updates zangu, tutashauriana, njoo DM Insta, tupeane ushauri. Nashukuru pia kwa baadhi ya mashabiki kwa kupitia PTV wengi wamekuwa wakinifuata wakiniambia bana, tunafurahia busara zako, mzee wa busara. Wananifuata DM wengi sana. Tunapenda sana namna unavyofanya interview zako, una busara sana, unaongea vizuri. Kwa kweli hongera sana. Na mimi niseme asanteni sana. Busara mnazoziona ama hekima mnazoziona ni kwa sababu yenu nyinyi, ni kwa sababu ya support yenu. Lakini pia msisite kunikosoa pale ninapoteleza, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Asanteni sana kwa support yenu.
Bwana, shukrani sana Mr. Pimbi.
Shukrani sana.
Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana, jamaa akasema Harmonize namba 2, au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Eh?
Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.